Asante sana.
Naona umefanya mazoezi ya kuwakimbiza mashabiki zako. Ni ulikipania ama kilikuja tu baada ya vibe kuwa kubwa?
Ni vibe tu, unapo kwenye stage vibe zinakujaga tu unafanya.
Tamasha la hili leo unakuwa la tatu. Wewe ndio mwanamsanii pekee wa muziki Tanzania umefanya show kwenye show ya Azam, Yanga na leo Simba. Kuna siri ya mafanikio ambayo wasanii wengine hawaijui?
No, kwanza niseme tu nashukuru kwa watoto waliofika leo, lakini watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja, kwamba mimi leo nimekuja hapa kwenye majukumu ya kazi yangu nikiwa kama balozi kabisa wa CRDB Bank. Ni kitu ambacho huwezi kaenda nje na makubaliano, lakini apart from that, mambo ya Simba na Yanga toka miaka nyuma ya wazee wetu ni watani wa jadi. Ndio maana unaweza kukuta nyumba moja wanakaa Simba Yanga, unakuta familia moja mwanamke Simba mwanaume Yanga, unaelewa? Sijui mnaweza mnasoma sehemu moja, wengine Simba wengine Yanga. Ni swala la ushindani wa kimichezo, sio kwamba wewe utakiwi huyu simtaki, ukimwona umpige au mzomee au mfukuze. No, sisi ni familia, lakini kuna ushindani, au sio bana? Kuna ushindani wa mpirani, lakini ukiacha hapo kuna maisha mengine ambayo ni sisi wote ni ndugu, yani hatuwezi kupigana eti kwamba ni vita. Ukiniona mimi huku nione kule, inakuwa ni haiwezi, hai make sense, au sio bana? Ndio maana hamna mtu anakatazwa kuwa shabiki wa timu gani, au sio bana? Mimi leo hii nikiamua kuwa Simba hakuna mtu atanizuia, umeelewa? Sijui nilikuwa Azam kuna mtu alinizuia? Nikawa Yanga kuna mtu ananizuia? Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba watu wajue katika nchi yenye amani na yenye upendo ni Tanzania, unanielewa? Sijui mkurugenzi wa CRDB Bank, au sio bana? Unaweza kukuta ni Yanga lakini leo anafanya shughuli ya Simba. So hii ni maana halisi ya amani na upendo, hali halisi ya amani na upendo ndio hichi kitu ambacho tunakifanya.
Na ambacho tumekiona sasa, wewe mpaka sasa watu hawajui wewe upande wako ni upi. Kama Mtanzania wewe unashabiki timu yote.
Yeah, kwa saizi ni sikufichi, lakini Yanga.
Sasa mimi nafanya vizuri ama ni Yanga tokea mwanzo?
Sasa hiyo huwezi kunipangia. Kwani wewe timu gani?
Huyu mimi sina timu, mwandishi sina timu.
Unaona? Hawezi sema.
Sasa tunataka tusikie kimoja. Tunataka tuone kiwanda cha muziki kinazidi kwenda kwenye eneo la juu sana.
Yeah.
Sasa hivi kuna doti ya kiwanda cha muziki na kiwanda cha michezo. Hii ina athari gani hasa ama bora kwa ukuaji wa sanaa ya muziki, kuona wasanii wa kwenye majukwaa ya mpira na ngoma nagwa?
Ni kitu kizuri kwa sababu yote ni sanaa. Umeelewa? Muziki ukifanikiwa, mpira ukifanikiwa, yote ni sanaa. Yeah.
Na ambacho nataka nikijue, sawa, tayari leo kulikuwa kuna Simba, alafu hapa kuna Chui, alafu hapa kuna Tembo. Ilisumbua watu hii.
Yeah.
Hebu nitafsirie kidogo.
Yeah, unapoambia Simba ni Simba Sports Club, unapoambia Tembo ni CRDB Bank, unapoambia ni Chui ni Chui wa CRDB Bank.
Ambaye ni RAYVANNY.
Of course.
Vipi na unakaa kwenye trend namba 1 kwa muda gani? Tayari ishatolewa hadi na mkubwa.
Sasa hiyo ndugu yangu mambo ya trending tena. Mimi siruki siangalii mambo ya kutrend, mimi naangalia maisha.
Umetoa kionjo cha ngoma yako mpya hapa. Ukitaka raha kulewa leo kwa watu ambao wanawadai. Ni ishakuwa release track ama bado?
Bana, tushaongea sana. Nashukuru sana uwepo wenu. Wanangu wamekuja kutembea, wamekuja kwenye show, wameshakaa juani, acha niwape amani.
Haina no.
Kapteni, hongera kwa show kali.
Asante, nashukuru.
Wanasimba walikuwa wanakusubiri kwa hamu.
Ameinja.
Umewapa kile ambacho wanastahili. Hizi ni shamra shamra ama mikwara kuelekea Simba Day?
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja na wana Simba kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza, mimi jua nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo nikwambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu. Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua kama huyu ni Simba mwenzetu. Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani.
Ndio.
Tutegemee katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji wanaondoka na wanaondoka. Kwa Nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi, Mo hawezi kukosa. Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamsajili Onana ile saa 7 kamili?
yeah, ilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana baada ya kusikia amesajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kefu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Wale wanaosema Onana ni Agustino Okla aliyechangamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo aliyochangamka. Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Ah, sitaki kuzungumzia hilo. Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo. Na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kuporwa mchezaji. Anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Ah, kwa Simba kwa teni bora, wengine hawa hawapo kabisa kwenye teni bora, hata tu 20 bora hawapo. Kwa nini mimi niende kwenye kwa hao, kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu. Sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bana. Lazima upende raha tu. Au uongo?
Mzungumzie beki Che Malone. Ahmed kakatamba sana. Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa.
Yeah.
Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, una nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
Yeah, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumempata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na speed, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia sana. Wewe Inonga mnamjua, ni mtu fulani hivi ambaye tushamjua kwamba ni beki wa namna gani. Mimi nikaenda Manchester pale Maguire na Enoch Inonga, namchukua tu Enoch Inonga, Maguire na mimi nisubiri pale kwa sababu naona kabisa ananifanyia kazi ambayo mimi naitaka.
Bwana Tunta, tumeshuhudia klabu yako pendwa ya klabu ya Simba ikiwa inaendelea na usajili, lakini kanuni zimetoka za CAF sasa, anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika na anayeshiriki shirikisho.
Yeah. Yeah.
Pigwa klabu bingwa hatua za kwanza, unarudi nyumbani Mwembe Chai kupika chai. Tazama klabu yako ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Yaani ni swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mbona wewe uulize huku. Kwa sababu yule kule ndo anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho.
Umesoma Cuba.
Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali. Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi